Washington. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekana mashtaka ya jinai yanayomkabili kwamba alikula njama ya kutaka kutengua matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 na kuwalaghai wa Marekani. Trump ambaye anaongoza katika utafiti wa kura za maoni katika uteuzi wa wagombea urais mwaka 2024 ndani ya chama cha Republican alikana makosa hayo wakati kesi yake ilipokuwa ikisikilizwa katika mahakama ya mjini Washington. Mwendesha mashtaka maalum Jack Smith alimshutumu Trump na washirika wake kwa kuendeleza madai ya uongo kuwa uchaguzi uligubikwa na udanganyifu na kuwashinikiza maafisa wa majimbo na shirikisho kubadilisha matokeo. Bilionea huyo mwenye umri wa miaka 77 tayari amefunguliwa mashtaka katika kesi nyingine mbili za jinai, huku mashtaka hayo mapya ya kula njama yakiongeza uwezekano wa Trump kuhusishwa zaidi kwenye michakato ya kisheria wakati wa kilele cha kampeni za uchaguzi wa mwaka ujao. Kiev. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amesema kuwa vikosi vya nchi yake vimekabiliwa na mapigano makali katika sehemu zote za mapambano, lakini hata hivyo bado wanashinda. Zelensky alitoa matamshi hayo jana akisema kuwa mapigano ni makali kila mahali na kwamba vikosi vyake vinapambana kwenye maeneo ya mashariki ya Kupianski, Liman, Bakhmut, Marinka na Avdiivka sambamba na upande wa kusini. Ukraine ilianza mashambulizi yake yaliyokuwa yakisubiriwa kwa muda mrefu mnamo mwezi Juni ili kuvirudisha nyuma vikosi vya Urusi kutoka maeneo ya mashariki na kusini, lakini tangu wakati huo imepata mafanikio kidogo. Mwishoni mwa msimu wa majira ya joto uliopita, Ukraine ilifanikiwa kuyachukua tena baadhi ya maeneo karibu na mji wa Kherson na Kharkiv katika mashambulizi yake.
Nigeria ambayo ni kiongozi wa jumuiya muhimu ya kikanda ya Afrika Magharibi ya ECOWAS na taifa lenye nguvu kubwa kiuchumi barani Afrika imezidisha juhudi zake za kubatilisha mapinduzi ya kijeshi katika nchi jirani ya Niger, huku wataalamu wakihoji ikiwa Abuja inaweza kuchukua mwelekeo huo. Taarifa ya Sylvia Mwehozi inafafanua kwa mapana.
Jumuiya ya kikanda ya ECOWAS ambayo hivi sasa inaongozwa na Rais wa Nigeria Bola Tinubu ilisema siku ya Jumapili kwamba viongozi wa mapinduzi walikuwa na wiki moja ya kumrejesha madarakani Rais Mohamed Bazoum baada ya kupinduliwa na walinzi wake. Lakini jumuiya hiyo iliwashangaza wengi baada ya kutishia uwezekano wa kutumia nguvu ili kurejesha utawala wa kikatiba, huku Rais Tinubu akisema kwamba ni wakati wa kuchukua hatua. Mkuu wa majeshi wa Nigeria Christopher Musa alimuunga mkono amiri jeshi mkuu, akionya katika mahojiano na idhaa ya Kihausa ya RFI kwamba ikiwa itaamriwa, vikosi vyake viko tayari kuingilia kati. Burkina Faso na Mali, zote zikiongozwa na maafisa wa kijeshi baada ya mapinduzi, zimeonya kwamba uingiliaji wowote wa kijeshi nchini Niger kumrejesha Bazoum madarakani kutachukuliwa kama tangazo la vita dhidi yao. Rais Tinubu ameishi kwa miongo mitatu ya udikteta wa kijeshi kabla ya Nigeria kurejea katika demokrasia mwaka 1999, na kutokana na hilo anaonekana kukosoa mapinduzi katika nchi jirani. Nigeria ambayo ni nchi yenye idadi kubwa ya watu milioni 215 barani Afrika itataka kurejesha hadhi yake kama nchi yenye jukumu muhimu la kikanda na pia kuzuia masuala kama hayo katika ardhi yake. Mtafiti mmoja katika taasisi ya Hudson huko mjini Washington, James Barnett, anasema Nigeria itakuwa na hofu zaidi kutokana na kuyumba kwa Niger, kwani inashirikiana mpaka wa maili takriban 1,000 ambao vikosi vya usalama vya Nigeria vinaweza kuzidiwa sana katika usalama. Tinubu alisema kuwa anahofia kuenea kwa makundi ya wapiganaji wenye itikadi kali wa Niger na wimbi la wakimbizi. Nigeria tayari inakabiliwa na ukosefu wa usalama ulioenea ikiwa ni pamoja na magenge ya wahalifu upande wa kati na kaskazini magharibi, makundi ya wanajihadi kaskazini mashariki na machafuko ya wanaotaka kujitenga kusini mashariki. Wakati Rais Tinubu ameweka wazi azima yake ya kuirejesha Nigeria kwenye ramani ya kidiplomasia, akitangaza kuwa Nigeria imerejea, bado anakabiliwa na changamoto kubwa nyumbani. Wataalamu wana wasiwasi ikiwa anazo nyenzo za kutimiza azma yake katika wakati ambao nchi yake inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa kiuchumi. Nchini Nigeria, hasira ya umma inazidi kuongezeka Huku kukiwa na kitisho cha maandamano na migomo ya nchi nzima. Mageuzi yake ya kwanza yaliyolenga kufufua uchumi yamesababisha kuongezeka kwa mfumuko wa bei nchini humo, ambapo karibu nusu ya watu wanaishi katika umaskini uliokithiri. Tinubu alichaguliwa rais wa Nigeria katika uchaguzi uliopingwa na wapinzani wake wakuu wawili. Kesi zao bado zinasikilizwa na mahakama. Wataalamu wana mashaka ikiwa wanajeshi wa Nigeria watakubali kutumwa nchini Niger kutokana na uhusiano mkubwa uliopo kati ya majeshi hayo mawili ambayo yanaundwa na jamii kubwa ya Wahausa, kabila linalopatikana katika eneo lote la Sahel. Afisa mmoja wa kijeshi aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa majina na alikuwa na mashaka kama hayo, akisema kwamba kuna uwezekano mkubwa ikawa safari mbaya kwa sababu wanajeshi hawatakuwa na ujasiri wa kutekeleza ujumbe huo. Wataalamu wanahoji ikiwa kitisho cha uingiliaji kijeshi kama kitakuwa ndio suluhisho la mzozo huo.
Asante sana Sylvia Mwehozi kwa taarifa hiyo. Utawala wa kijeshi nchini Myanmar umetoa msamaha kwa Aung San Suu Kyi kwa miaka 6. Msamaha huo utampunguzia adhabu ya kifungo cha miaka 33, lakini wapinzani wa serikali wanasema hatua hiyo ni mbinu za kisiasa. Je, watawala hao wa kijeshi wanalenga shabaha gani kwa kuchukua hatua hiyo? Mengi zaidi na Zainab Aziz.
Kulingana na ripoti hiyo iliyochapishwa leo Alhamis, shirika la Amnesty International limesema mapigano kati ya majenerali wanaopingana nchini Sudan ambayo yamekuwa yakiendelea kwa zaidi ya miezi 3 sasa yamesababisha raia kushambuliwa kiholela na pia yamesababisha vifo vya raia wasiokuwa na hatia, ikiwa ni pamoja na mauaji holela ya raia na unyanyasaji wa kijinsia. Ripoti ya Amnesty International yenye kurasa 56 imesema raia waliuawa na wengine walijeruhiwa katika mashambulizi yaliyowalenga kimakusudi. Ripoti hiyo pia imetaja juu ya wanawake kubakwa, huku baadhi yao wakishikiliwa katika mazingira yanayolingana na utumwa wa ngono, hasa katika mji mkuu Khartoum na eneo la magharibi ya nchi hiyo la Darfur. Donatella Rovera, mwandishi mwenza wa ripoti hiyo, ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba unyanyasaji wa kijinsia umekuwa kipaumbele muhimu cha mzozo wa Sudan tangu mwanzo na kwamba raia hawana nafasi ya kujichagulia wanachotaka. Ni vigumu kwao kuondoka na wakati huo huo ni hatari sana kwao kukaa nchini mwao. Kikosi cha msaada wa haraka RSF na washirika wake wa makundi ya wanamgambo wa Kiarabu wamelaumiwa kwa takriban matukio yote ya ubakaji. Ripoti imesema maafisa wa RSF waliwateka kina mama 24 na wasichana wapatao 12 na kuwashikilia kwa siku kadhaa, ambapo walibakwa na wanachama kadhaa wa kikosi hicho cha RSF. Ripoti hiyo ya shirika la Amnesty International imesema baadhi ya wanajeshi pia wanatuhumiwa kwa uhalifu huo. Jeshi la Sudan limejibu ripoti hiyo kwa kusema limeanzisha kitengo maalum kujaribu kupunguza madhara kwa raia, na kwa upande wake kikosi cha RSF kimekanusha madai dhidi ya vikosi vyake. Naibu katibu wa Amnesty International nchini Ujerumani, Yulia Dushro, amesema kila mahali nchini Sudan raia wanapitia dhuluma zisizoweza kufikirika, wakati ambapo vikosi vya msaada wa haraka na jeshi la Sudan vikiendelea kupigana katika vita vya kudhibiti maeneo.
Ilikuwa ni taarifa yake Zainab Aziz.